Tumeweza kukamiliza vipimo yako yote, Mama Kayai, na kulingana na vile nimeona vipimo yako, ubuheri ya afya, kila kitu yako iko sawa.
Asante sana.
Ile kitu tu nitaomba, sababu ya umri, tutapunguza weight kidogo.
Okay.
Na sana sana pia inashagiwa weight inashagiwa sana na mambo ya sukari. Kwa hivyo ikiwezekana fukuza hii sukari kidogo, na itakuwa mzuri.
Okay.
Pia exercise
Ni sawa. Nitaweza kweli?
hii nayo ndio itakupatia maisha mengi na uzima mzuri wa mwili. Unajua kila kitu ambayo unataka ni lazima uitafute.
Basi nitajaribu.
Pia niseme asante sababu ya kuwa na hii mafikira.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa nyinyi kwa kubali kukuja.
Thank you
Kwa hivyo nyinyi endeleeni tu na hii shughuli, mkimaliza jioni tutaongea.
sana na uwe na siku njema.
Na wewe pia. Sawa. Ni nini kwani?
Usijali. Kwanza shika salamu. Uko salama? Mami, mimi anashangaa. Happening it for us what it's going why?
Ati?
Najua ni kisungu yangu ndio imekumaliza. Na uliza mimi kama manager anafaa kuelezwa kuna kitu anaendelea na mimi sichachua.
Hii tent ni mimi nimeleta hapa. Na kuna mbili, kuna hii na kuna ingine ya nasi. Hii nimeleta hapa madaktari. Hata si madaktari, ni daktari. Akuje apime watu, kila mtu. Nyinyi na mimi pamoja na wateja wetu, ule atataka atapimwa.
Sasa mami, kwani mimi uniamini manager yako ya kila siku na kuchabia gasi hapa, uniamini mimi niko na afya mzuri?
Hawa wamekuja kujua habari ya afya zetu. Wanakuja wanapima pressure, wanapima sukari na kifua.
Bresha.
Si ndio?
Bresha gole gogoe chicken. Ama ni ya mfereji ya maji.
Pressure ni ya damu, iangaliwe vile damu ina operate kwa mwili.
Oh, kama sasa wakati mimi anagasirika asira akipanda mimi nikichama hivyo damu aende juu. Oh, nimekuelewa.
Kama hiyo sasa. Na jambo lingine wanapima pia sukari.
Acha gari sasa mama, unajisumbua kuita madaktari hapa. Si mimi anapimaga na kilo goba hivi ile kilo.
Si sukari hiyo, kuna ugonjwa ya sukari.
Oh.
Unapimwa pia, inaangaliwa kama uko nao ama kama hauna. Na urudi upimwe kifua, uangalie kama una shida kwa kifua.
Oh. Lakini mami, mambo ya kupima mimi niko sawa, anatumiaga dawa ya kienyeji kama maratisa awacho waldena, mimi anachanganya bab na kugonga niko sawa.
Sasa hapa unajua mimi mwenyewe nimetoka ndani kupimwa na nimeonekana kila kitu iko sawa.
Okay.
Sasa kwa sababu ya wewe ndio manager, uende na wewe pia upimwe, uonyeshe mfano mzuri kwa wafanyakazi wengine.
Lakini mamu naogopaga sindano.
Hakuna maneno na shindano huko. Ni maneno ya kupimwa tu na kuangaliwa kifua na maneno mengine.
Oh.
We ingia, wacha mimi niende.
Sawa sawa mami.
Sawa.
Hey, lakini daktari tutaelewana tuache nidunge sipendi sindano.
Baby, baby, ule. Ule. Ah, we kuja. Kuja hapa nataka kukuele.
Ni nini?
Niko na kuja nikueleze kuna utaku niko nayo yenye ni ya high class.
Sitaki udaku tafadhali, niko very busy na nataka kufanya kazi yangu. Enda kwa kazi yako.
Sasa hata hujui ni utaku gani nataka kuambia, si ungoje nikueleze ni
Na sitaki kujua tafadhali. Please, niko busy.
Ah, angalia huyu. Wewe ubaya yako nikikuelezea kitu saa zingine
Sitaki.
sasa wewe ule matope ubaya yako ni hiyo. Ukisha na kitu kikufanyikia wewe kuja hapa nikuelezee shida ya ni nyama nini iko.
Chapasude, tafadhali uko na dakika 1 na sekunde 10 na ngapi? Na sita unielezea haraka haraka, mimi niko na kazi yangu.
Nikuulize.
Hey.
Kuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa ako hii area anaweza ama uko peke yako ama uko na company?
Haya, sinanga kampuni mimi, kampuni ile tunafanya si unajua ni ya mama Kayai.
Mimi siulizi mambo za kampuni hizo, nauliza yani kama kuna mtu mwingine huku area anaweza sikia story zetu.
Okay, wewe unaangalia unaona nani?
Asioni mtu.
Hapa tunakuanga na nani?
Ah, kuna sasa. We ole matope. Sijui hata nianzie wapi. Woi.
Anza.
Unaona hiki kiki mtu huyo hapa kumeumana, hii hoteli kuna mambo inaendelea yenye hata sielewi. Unaona haka kama mtu kanaitwa pahali yake.
Manager.
Pali yake nakwambia mambo yake inataka kuisha. Anataka kufanya nini? Kutuwacha.
Haja. Bali yake amepata kazi ingine mzuri sasa yana.
Sio mambo ya green, angalia huyu. Wewe sasa mtu ukisikia mtu anataka kukuacha ama anakuacha, hiyo inamaanisha nini?
Sana maanisha amefaulu kaona kitu inaitwa green na fuso fuso just.
Hapana.
Sasa
Hapana, wewe wacha hizo maneno. Inamaanisha mtu anataka kufanya nini? Kukufa. Si ndio nakuelezea alafu unaringa ringa hapa nini?
Kwenda. Amekwambia anataka kukufa.
Hakuniambia, hizi si mambo za kuambiwa, hizi ni mambo unajiangalilia wewe na macho. Ukiangalia mtu vile anakaa, vile anafanya mambo yake, unajua huyu mtu ni kuenda anaenda. Si uangalie bali yake wewe mwenyewe.
Bali yake? Okay, ni mgonjwa wapi? Unajua ni vizuri nielewe.
Ugonjwa zake ukicount ni karibu 17. Na nikuambie mama Kai hapa, kwani unafikiria amekuja kufanya nini? Ameleta madaktari.
Umesema madaktari wamekuja kwa sababu ya bali yake.
Ni bali yake.
Anasumbuliwa na nini?
Ugonjwa kabisa zile ako nazo nimekwambia ni mingi, lakini wacha nikuambie, wewe hata sikiza tu vile huyo mtu anakohoa. Akikohoa hivi virus yake ni ile dangerous, haijawahi onekana hii dunia.
Ninaonanga, unajua najiulizanga swali moja. Mtu ni manager. Mtu mshahara yake kulingana na yetu ni mara 10. Mtu ni yeye kiongozi yetu na hanoni.
Si ujiulize basi kwa nini?
Sasa tufanye namna gani Chemasunde?
Ile kitu tunataka na kufanya hapa, huyu mtu akikuja kwako hivi, ebu kimbia, kimbia kama Mkalenjin hodari, because atakufinish. Akikuja right enda left, akikuja kulia enda kushoto. Yaani msikutane kama unajipenda.
Hey, yeah.
Na sasa si ndio hiyo nimekuletea nini? Mambo at least unaelewa. Sasa ukijipata umepata ugonjwa, shauri yako na usijaribu kunishikisha nani.
Lakini Chemasunde wewe amekuambukiza.
Waiter. Waiter. Kuja bwana, hebu niwekee nini hapo? Food yenye mko na nini? Nakuongelesha mkubwa. Mko na food gani? Nataka chakula. Nini unaniongelesha na masainsi hapa? Kwani kwa hoteli watu ongee kwa hiyo hoteli?
Nakwambia uamuke kwanza uende upimwe okoche ukule.
Nikapimwa nini?
We.
Nimekuja hapa kula.
Enda kwanza upimwe.
Nipime nini bana?
Sasa pale nje wameweka nini mahali pa kupimwa?
Nimekuja kula. Sijakuja kupimwa. Nikitaka kupimwa naenda hospitali.
Ndugu yangu, uchihurumii kabisa kusema ukweli.
Niekee chakula bwana.
Angalia mwili yako, hebu geuka.
Mwili gani? Achana na mimi bwana.
Obegakia. Ndugu yangu, angalia aina za kwashiorkor zile uko nazo. Angalia minyoo imekusumbua. Sasa sisi tushapimwa. Alafu sasa wewe uende utuletee magonjwa yako, mseme ati chakula ndio mbaya, ati tunawauzia chakula chafu. Enda pimwa.
Unajua mkiona watu wamekonda mnawadharau.
Akina nani?
Buda hii ni gym. Buda hii ni gym.
Wewe.
Naweza kulima buda.
Ah, wacha.
Sikuli hapa tena.
Umesahau simu wewe.
Sikuli kwa hiyo hoteli.
Wewe mlimaji umesahau simu.
Kueni.
Kujia simu. Wewe. Na nikabaya na nikepamba.
Next. Keti chini.
Hapa jalio?
Salama sana.
Yes.
Yes. Keti, yes, keti chini.
Eh? Very good, very good.
Hapana chini ya chini.
Oh.
Ni kwa kiti.
Oh, ni vile
Na wewe mkafi. Ah, sio mimi unasaidia.
Ndio.
Mimi ndio nakusaidia.
Oh.
Yes. Your name?
Na unaangalia hivyo ndio unaangalianga watu.
Yes.
Ole matope andika.
Good, good, good.
Ndio.
Sasa nafikiria tutahaja na leta hiyo mkono. Leta mkono. Kuna vipimo kadhaa tungefanya kwanza. Ngojea tu kwanza.
Oh.
Weka straight.
Oh, nekausha hapa.
Weka hivi, weka hivi. Na mimi nashika hapo. Angalia dakika kidogo hapa ili tujue. Ngoja, ngoja. Ah, good, good, good. Washa sasa tujue mambo ya the temperature.
Ei.
Washa tujue. Na wewe sio kufinyilia kama drume.
Oh. Eko?
Nimepata ngapi? Nimepass.
Hii sawa kabisa, ni kusema joto yako iko sawa 33.1.
Sijafikisha 100.
Hii ukifikisha 100 iko baya sasa. Sasa ni unasikia hali mahututi.
Kama yuko hapo ni sawa. Kwa sababu kuna makasini yangu alikuwa na 78.
Ile kitu ingine ambayo ni ya maana sana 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 sana, hii ni ile ya mdundo ya moyo.
Oh, kaboom ka 12.
Yes, yes.
Ah, yes, yes.
Sasa nafikiria hii ndio. Niki ni nini baya? Kwani iko nini?
Ai, kanatekenya unajua
Ate kutegenya.
kanaenda kwa pulmonary.
Thank you. Sasa nafikiria tukifanya hiyo tumalize sababu ya wakati ili tuweze kuendelea kwa kazi nyingine.
Wacha hiyo, andika tu. Andika mdundo iko.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Andika baridi.
Haina shida.
Haya.
Kuna msichana umeona pale ukiingia, huyo ndiye atakupima damu.
Mimi kutolewa damu hiyo nayo na sasa hapo hatuko pamoja.
Hata hasa na damu ile ya kidole.
Moto damu yangu ya nini?
Hii ni ya kujua wewe ni ya kitengo gani ya damu. Tunakuwaga na damu mara tatu, tunakuwaga na damu aina ya O negative, tunakuwaga na A na tunakuwaga na AO. Kwa hivyo sasa ili tujue wewe ni wa kikundi hii hapana wa hii, ni wa hii hapana wa hii.
Aha.
So hata in case mtu akiwa na shida, tunajua tutakusaidia namna gani upande ya damu.
Sasa hakuna haja mjue yangu ni gani, mimi na najua yangu.
O ni gani?
G4S.
G4L.
G4S, andika hivyo.
Hiyo nafikiria kuna kitu kama hiyo.
Iko hata ndugu yangu Kantai yake ni NYS. Tunajua damu zetu kabisa.
Nafikiria kile tutafanya ili ujue tofauti ya hizo zenyu na hiyo umesema wenyu ni tukupime hii ya leo sasa ndio itatoa ile mambo ambayo iko.
Hapana, damu naye sitaki kupimwa hiyo, sio hiyo nimekataa.
Hiyo ni ile ya kutolewa hapa kidole, ile ya kudonate ni ile ukikubali tutafanya ile ya kutoa ile mingi ya kudonate ambao sasa tutaweka kwa benki, na hiyo ndio itasaidia watu wengine kama ni wako wagonjwa.
Kwa benki, Central Bank ama National Bank.
Kwa benki. Si ile begi ya besha ya kwenda kuweka kwa fegi, hapana, hiyo ni fegi ya damu. Pahali tunaweka damu, mgonjwa akihitaji damu, pahali unatoa inaitwa fegi.
Sasa sitaki kujua hata pesa yangu mimi sipelekangi kwa benki. Kwa hivyo hakuna, kama unataka damu nitaenda nidunge ng'ombe yangu nikuletee, lakini damu yangu hakuna mahali naweka kwa benki.
Okay, kuna kitu unafaa kuelewa Hore.
Sitaki kuelewa mimi damu hapo nitoi.
Hapana.
Damu yangu tafadhali sitoi na sitoi. Hapana. Mimi damu, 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 damu.
Yes.
Habari ya leo?
Salama sana. Uko salama?
Ndio.
Ah, good, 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 good. Asante sana, karibu. Mimi ndiye daktari na tumekuja ili kuhakikisha kwamba tumeangalia hali yenu ya afya ili kuhakikisha kila kitu iko sawa.
Ndio.
Uko poa?
Niko sawa.
Nikuita nani?
Ninaitwa Chemasude Chirchir.
Chemasude Chirchir. Chirchir. Kwa sasa nikuulize, uko na mzee?
Mwanaume mimi hapana. Ai, mimi sipendangi mambo ya wanaume.
Okay. Uko na watoto?
Daktari, hii inaweza kuwa siri yangu mimi na wewe. Sawa, usilizi niko na katoi, niko nayo moja. Lakini ako ushago, shosho yangu ndiye anachunga yeye.
Hii ni siri, mambo ya daktari yote inakuwa siri.
Usiandike hapo, mtu anaweza kuona.
Hapa si kuandika. Yes, good, good. Sasa Chemasude, kuna vipimo kadhaa ambazo ningeomba kufanya. Kipimo ya kwanza ndio inaitwa full hemoglobin. Hiyo ndio tutaanza naye. Tutaenda kwa pap smear, ndio itakuwa ya pili, ndio itafuata. Hatimaye tuko na microwave, ndivyo sasa hatimaye tuende kwa ile inaitwa landslide, hiyo ya kuangalia mwili karibu yote nusu. Tutamalizia na lullaby. Hii lullaby ndio ya kuangalia kama ulimi unalegea.
Lakini wacha nikuambie kitu yenye uelewi. Wewe, mimi unajua niko sawa. Hizi vitu zote zenye unataka kunifanyia mimi sioni kama mimi ndio unanifanyia. Mimi sina shida. Ule mtu unafaa kutafuta upime yeye ni pahali yake. Mumepima yeye?
Usiwe na wasiwasi, hata yeye tutapima, lakini ni vizuri pia hata wewe tujue ya kwamba hali yako iko sawa, kama umeambukizwa, kama hujaambukizwa, tunajua hiyo maneno imefanya nini, imeisha.
Daktari, mimi sitaki. Wachana tu na ile kitu unaweza kunifanyia, aki na ikuwe siri yangu mimi na wewe tu. Si wewe ni mtu wa kuweka siri.
Mimi nataka tu unipime mimba. Halafu kama tafadhali unaweza kuniongezea nguvu za kiume, unaweza kunisaidia sana.
Wewe unataka nguvu za kiume yako ama ya bwana yako?
Sasa bwana mwenye ametoka wapi pia na wewe? Sitaki, nasema nguvu za kiume ili nikuwe kama mwanaume.
Unamaanisha nguvu unaweza.
Ndio mwanaume yoyote akijaribu kukaribia mimi ati anichokose, ati nitamgonga yeye, nitampiga ndondi, wajue mimi pia niko na nguvu.
Sasa hii ya nguvu nafikiria hii utatoa kwa hao hao wanaume, ile ambayo tutashughulikia ni hii mambo na mimba. Mimba, hebu toa ulimi, toa ulimi nje, toa yote. Toa. Toa kabisa.
Mdomo yangu sijabrusha asubuhi.
Wachana, siangalii meno, ulimi. Toa kabisa nione pale, pale. Inua kidogo. Okay.
Haujasikia harufu?
Hapana.
Lakini niko sawa, labda
Unasikiaga kiungulia gugulia asubuhi wakati unaamuka? Kiungulia ugulia na kushafukwa na moyo, kutema tema mate hivi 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 kama mtu ya nadhani.
aki nipime tu, nipime kwa sababu mambo mingi ninaona ni kama inanichanganya.
Okay. Sinafikiria kwanza, washa tuone joto vile iko. Hebu inua kidogo kidogo. Sawa, iko sawa. Sawa.
Ole Matope. Ole Matope.
Haya. Mama kaya hii.
Zunguka pande hii.
Ah, okay.
Harakisha.
Nemaharakisha tena kwa sana.
Wewe kuja huku kwanza, wachana na hiyo biashara unafanya hapo. Kwani unapika nini?
Yes. Yes, ni matumbo ndio ninakaranga.
Sasa matumbo unaekelea na kule nimetoka nimeambiwa kuna oda ya nini? Ya kuku.
Kuku. Hii sasa kuku hazijafika leo kuku mama.
Hata kwa friji hakuna kuku.
Hata kwa friji saa mwisho tulipika jana. Sasa njoo.
Lakini nyi watu saa zingine huamfikiri. Sasa fanya hivi. Wacha mimi nitafute mpango wa kuku nilete. Maanake anashangaa huyu bali yake mbona hakuagizia kuku na kuku wanakujaga kila siku.
We leta mimi nitapika na nikarange itakuwa sawa.
Sawa basi wacha mimi niende nikashu.
Lakini kabla uende mama, so nikuulize maswali mbili tatu. Kuna hii madaktari umeleta hapa. Hii wako kwa hema hapo. Waliwaleta hii ya kazi gani?
Hao madaktari wameletwa, mimi mwenyewe ndio nimewaleta kusudi kila mmoja wetu aelewe hali yake ya nini ya kiafya.
Ni mzuri, lakini niulize kwani wao ni nini? Ndefo Oshupa ama Illuminati?
Kwa nini?
Kwa sababu sasa mimi nimeenda hapo kupimwa mama, wakasema wanahitaji wanitoe damu karai mbili wapeleke kwa bank iko chini ya bahari.
Wewe nafikiri haujaelewa ile kitu inaendelea hapa. Hao madaktari mimi nimewaleta hapa makusudi kwa sababu ya afya yetu sisi wenyewe.
Alisema hivyo.
Mimi mwenyewe nimeenda na nikapimwa
Na sasa damu wanaitisha ya nini?
damu. Kwanza unaona hii kidole nimetolewa tu kadogo, ikapimwa ikaonekana damu yangu iko sawa. Alafu nikajitolelea pia kusaidia wale wagonjwa wanafanya nini, wanahitaji damu. Nikatolewa damu nini painti moja.
Paindi ni mtungi ngapi?
Hiyo habari ya mtungi mimi sijui, lakini mimi najua tu nimetolewa painti moja.
Oh.
Sasa hii damu ikishatolewa, wale wakishachukua ile damu wanaichukua wanakwenda wanaweka kwa bank. Pali damu huwekwa ya kusaidia wale wagonjwa ambao wanahitaji hiyo damu, wao huenda wanaiweka kwa pahali panaitwa bank. Ni kitu kama fridge.
Oh, sasa mimi nilishindwa hii benki tunapeleka damu. Kumbe inasaidia wagonjwa wengine.
Si ndio? Ni ya kusaidia mgonjwa mwingine ambaye anahitaji.
Ah, hapo sikuwa nimeshika mama.
Na kama hujashika ungemuuliza huo daktari.
Sasa hapo ndo nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Unajua kuna kakitu aliniweka ya kuangalia mdundo ya roho.
Nini unacheka?
Inatekenya. Umewekewa hiyo ya nini?
Si ndio mimi nimewekewa.
Na umecheka.
Sijacheka sasa unachekeshwa na nini?
Basi wewe sio mfani. Wewe si comedy.
Hebu endelea na shughuli yako.
Ama pia nikirudi basi niweke. Abasali hii hapa hii.
Ah, Jakonia.
Ah.
Namna gani?
Hii umefika?
Hiyo ndio hii mimi.
Hii.
Na unaendelea mzuri.
Iko sawa? Imesalia hawa watatu. Hii ndio ya ilienda.
Umesalia watatu.
Si kusalia ile watu nabaki na wewe nikifikiriaga.
Oh, imesalia.
Hii ndio ya mwisho. So sasa ndio utajua na ripoti ya hawa. Sawa sawa?
Ah, sawa.
Sasa wewe fanya namna hii. Hiyo damu yote mimi nimechukua, nimeweka ndani ya ile cooler box. Sasa weka kwa gari, peleka mpaka kwa blood bank.
Okay.
Siko sawa?
Nyinyi mmekula?
Hey. Na hii dust coat kwani wewe ulikuwa unakata nayo nyama?
Ulikuwa unatarajia inuke tu.
Hey! Tafuta roll-on bwana.
Vijana, agwabile daktari lugwaba.
Bwana acha kunipima bwana, unataka nini?
Nitaga aniendeleshe bahali ilikuwa nimewajia na hudumia mimi hapo.
Ulikuwa tayari umeshakuja hapa? Haya, keti hapa.
Unajua nimetani wewe ni watu ya gogota chafu ya hoteli.
Hiyo mdomo yako utawacha. Ulikuwa umeshajiandikisha jina?
Chini yangu ulikuwa nimebatiana hapo.
Unaita nani?
Ni baliaga mwenyewe.
Haya.
Nini?
Songa hapa bwana. Mimi sina saa ya kuharibu na wewe.
Nuguche wapi? Sasa hii ni ujungu.
My friend, utacooperate ama utasumbua mimi? Kama utasumbua mimi, enda pale wewe natoka. Nimefanya kazi mingi kutoka asubuhi, sina wakati.
Sasa una wakati lakini hichi vitu.
Hebu leta roho. Hey! Wewe ni mwanariadha?
Mara tuna bana.
Roho yako inagonga ni kama umetoka marathon. Kaa hapo. Hebu.
Ntagache. Gwasa ngocha a. Siwache kubali saa yangu gua hapa alafu saa ile nugua ngocha nigose saa yangu nigamuga hapana. Saa yangu nanunua bei ghali sana.
Hii vitu fake hiyo mimi naenda nayo wapi? Watu ya kufunga saa kikuja hapa si utatoka tu mbio.
Daktari.
Hey!
Ni nini?
Hii damu yako nagonga mpaka naweza pea mtu hiccups.
He wapi nabiga?
Wewe unaenda.
Wapi? Hey, wakati pale tu wana umecha mimi wewe.
Bwana.
Kwani uko na nia gani ni mimi?
Bwana angalia. Itabidi ufuate protocol ile iko hapa ama utoke hapa. This is the process. Lazima follow process. Nataka kuchukua damu. Hebu.
Sasa kama ningekuwa mgonjwa usi ungekuwa mnafanya mimi sakarata. Hata wewe. Hivyo ndo mimi nasikia uchungu.
Kwani ni mtu ya mjengo?
Daktari wapi? Mchengo wewe ndo labda nichenga.
Eh.
Na mchana jeseni.
Hebu dakika moja. Hello, baby girl. A girl toto. A girl baby. My dear, how did you know that I'm in Dubai? Ah, but I am. No, anyway, niko kasi. Yes. Lakini mahali walituma mimi naona watu yote hapa nakufa. I've been working since morning. These people are suffering yote. Efu. Ingine marasmus, ingine utapiamlo, ingine malnutrition and what have you.
Wewe napoteza wakati wewe.
Hata iko ingine hapa, mimi nakwambia hata si 24, hii inakufa in the next 30 minutes.
Acha.
Ah, unge wanyama. Mwah. See you later. Ah, no, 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 don't call. I will call back.
Ngoja yuko mtu anakufa in 30 minutes. Sisadia yenyewe daktari bwana anataka mtu.
Si ni wewe, kwani ni nani?
Wewe hapana huwa kabla sugu yangu mimi.
Wapi ile gani? Umeona gani wapi?
Ati nini?
Hii jamaa si ilikuwa inatumia gani ama ilikuwa inapima na
Eh?
ya yey.
Allah bantu Allah ya bat. Allah na subge santu Allah.